Utambulisho mzuri hapo baadaye, lakini kwa sasa ninaomba nimkaribishe na anene nasi. Wangapi wanamkaribisha Pastor Daniel Mushola? Amina. Mungu awabariki. Mtu wa Mungu, karibu.
Nina wasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Kama haujambo na unafai kuwepo mahala hapa, tusalimiane kwa kupigana mkono. Haleluya. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi takribani cha dakika zisizozidi 45 cha kutafakari neno la Mungu juu ya mada niliyoipatia kichwa kinachosema thamani ya wakati. Thamani ya nini? Ya wakati. Basi tunapo anza kuyachunguza maandiko, niwaalike tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, rafiki yetu Yesu Kristo, uliye Bwana na Mwokozi wetu, asubuhi hii tunajisalimisha mikononi mwako, na hasa katika saa hii tunapokwenda kuliangalia neno lako. Vitu vingine twaweza kutofautiana, lakini si katika kitu kinachoitwa wakati. Kwa Mungu ametupatia wanadamu wote wakati wa siku moja yenye masaa 24. Tofauti itakuja tu katika swala namna kila mmoja wetu tunavyotumia wakati wetu. Wewe unatumiaje wakati wako? Tumiaje wakati wako? Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5, kwa kuwa wakati ni wa maana na ni wa thamani, Bwana anatukumbusha maneno haya katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na ile aya ya 15 mpaka ile ya 17.
Waefeso sura ya 5 kuanzia ya 15 mpaka ya 17 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Ndio. Aha. Ndio.
16 Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. 17 Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Asante sana. Biblia inasema basi angalieni sana jinsi mnavyofanya nini, mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Watu wenye hekima ni watu wanaojua ni yapi yawapasayo kutenda na wakati gani watende. Ikiwa ni wakati wa kuwa shule, anajua huo ni wakati wa kusoma na sharti asome, maana kuna saa wakati huo utapita. Ikiwa ni wakati wa kufanya kazi, lazima afanye kazi, maana saa itafika wakati huo utapita. Biblia inasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mungu anahitaji kila mmoja wetu tuangalie sana jinsi tunavyoenenda, kuangalia mwenendo, maisha yako, yale unayoyafanya yanapaswa kudhihirisha ya kwamba wewe ni mwenye hekima, na wenye hekima ni wale wanaojua ni nini cha kufanya na kwa wakati gani wafanye na nini si cha kufanya. Wanajua kwa nini? Aya ile ya 16 inasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za nini? Ni za uovu. Tukiukomboa wakati. Neno kukomboa wakati kama lilivyotumika hapa halina maana ya kwamba wakati fulani uliokwisha kupotezwa waweza kwenda mahala aidha ukaununua tena ukarudi. Hapana. Neno kukomboa wakati Lina maana ya kujua namna ya kutumia wakati wetu. Wakati. Bwana anasema lazima tujue namna ya kutumia wakati wetu. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika nyakati, katika zama ambazo neno la Mungu linasema ni zama za uovu. Katika saa ambayo dhambi inaendelea kushamiri, inaendelea kutawala, inaendelea kupendwa. Katika saa hiyo, wakati wengi wakitumia wakati wao kujifurahisha kwa anasa na mambo maovu ya dunia hii, Bwana anataka sisi kama watu wenye hekima tujue ni nini kitupasacho kufanya. Aya ile ya 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya nani? Ya Bwana. Pamoja na mengine ambayo tuwapaswa kuyafanya kwa wakati ambao Mungu anaendelea kutupatia kila mmoja wetu kila siku, lakini pia tuwapaswa kuwa na wakati wa kutafuta kuyafahamu mapenzi ya Mungu, maana mambo yote yanafanyika sasa kwa ajili ya maisha haya, lakini pia kujiandaa kwa ajili ya milele unaokuja. Niwakumbushe hili ya kwamba wakati tulio nao si wetu, ni mali ya Mungu, mali ya Mungu. Kila nukta, kila sekunde ni ya Mungu, na kwa sababu hiyo twapaswa kujua namna ya kuutumia, si kama tupendavyo, lakini kama Mungu apendavyo, na ndipo tutakuwa watu wenye hekima. Tukimwangalia Kristo, yeye aliye mfano wetu, katika ratiba yake hakuwa na wakati wa kupoteza, na kila wakati, kila sekunde, kila dakika, kila saa ilikuwa na jambo fulani la kufanya, kwa jambo fulani la kufanya. Na hata hivyo, niwakumbushe hili tunapojifunza juu ya thamani ya wakati, ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao maisha yetu ni mafupi. Maisha yetu ni mafupi. Na ni katika wakati huu wa sasa ndipo tunapojaribiwa na Mungu ili kuona ya kwamba je, twafaa kuaminiwa kwa ajili ya uzima wa milele au kuaminiwa kwa ajili ya moto wa milele. Hatima yako ya baadaye na hatima yangu ya baadaye inaamuliwa kwa maisha haya tuliyonayo sasa. Tunayo sasa. Tunayo sasa. Maisha yetu ni mafupi, na hivyo tunapaswa kutumia wakati wetu kwa uangalifu mkubwa. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 90. Zaburi sura ile ya 90. Zaburi sura ile ya 90
Zaburi sura ya 90.
na ile aya ya 10.
Zaburi sura ya 90 na aya ya 10 inasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara.
Asante sana. Mungu anatukumbusha ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao maisha yetu ni mafupi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka mingapi? 70. Na ikiwa tuna nguvu miaka mingapi? 80. Na baada ya hapo nyakati zinazoendelea ni nyakati mbaya, ni nyakati za taabu, hata taabu. Na hata hivyo, ninyi ni mashahidi, si kila mtu anaishi miaka 70, si ndio jamani? Biblia inasema miaka 70, lakini si kila mtu anayeishi mpaka miaka 70. Wako wengine wengi wamekufa wakiwa na miaka chini ya 70, na ninyi ni mashahidi. Mashahidi. Lakini hata ukiishi 70 bado tu ni michache, bado ni michache. Hata ukijaliwa kuishi kama mwanadamu anayeongoza kwa kuwa na umri mkubwa duniani, ambaye mwaka huu ni mwaka wako wa 171. Mzee mmoja yuko China huko. Lakini hata hiyo nayo ni michache.
Hata kama ukiishi kama Mtanzania anayeongoza ambaye mwaka huu ni mwaka wake 140. Hata hiyo nayo bado ni nini? Ni michache tu. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na wengi wanakufa baada ya 70 hapo, na wengine wengi hata kabla ya miaka mingapi? 70. Thamani ya wakati, thamani ya wakati, thamani ya wakati. Na Biblia katika aya Zaburi 90, kwa kuwa miaka yetu ni michache, muda wetu ni mfupi, miaka 70. Walau aya ya 12, Daudi alipotafakari na kuona namna maisha ya mwanadamu yalivyo mafupi mno, anatamka maneno haya katika Zaburi sura ya 90 na ile aya ya 12. Msomaji wangu soma.
Zaburi 90 aya 12 inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Ndio. Aha. Asante sana. Baada ya Daudi kutafakari na kuona namna maisha ya mwanadamu yalivyo mafupi mno, miaka 70, Daudi anamwambia Bwana, Bwana, na utujulishe namna ya kuzihesabu siku zetu ili tufanye nini? Tujipatie moyo wa nini? Moyo wa hekima. Bwana utujulishe namna ya kuzihesabu. Kuzihesabu sio kwamba sasa jana Ijumaa imepita na leo Jumamosi itafanya nini? Itapita, na kesho Jumapili itafanya nini? Itapita, na Jumatatu itafanya nini? Na mwezi Aprili utapita, utakuja Mei utapita, pengine mwaka 2010 na ngapi? Na 17 nao utafanya nini? Utapita. Hapana. Kujua kuzihesabu ni kujua namna ya kutumia wakati wako ukizingatia ya kwamba maisha tuliyo nayo duniani mafupi. Hebu niwape mfano. Unajua kwa kawaida mtu ukijaliwa kuishi miaka 70, miaka 20 ni ya kuishi maisha tegemezi. Miaka 20. Na hata nyinyi mashahidi. Miaka 20 kuanzia mwaka 0 mpaka mingapi? Walau na wengine wanaishi maisha tegemezi hata mpaka miaka 20 na kitu, 25, 26. Wengine mpaka 30 bado tu wanategemea baba ndiye amnunulie kaputula, ndiye amnunulie kashati. Yuko tu hapa anaishi maisha tegemezi. Wengine vijana wa kiume nafika mpaka mahala wanaoa bado wanategemea na wanaleta wake zao nyumbani nao kutegemea. Maisha tegemezi. Maana bado uko shule, uko chuo, miaka 20. Sasa ukichukua tu kwamba miaka 70, ukitoa miaka 20 ya kuishi maisha tegemezi, imebaki miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka 50. Sasa mtu anayefanikiwa kuishi miaka 70, mtu ambaye ni mwaminifu katika kulala. Nimesema mwaminifu katika kwa nini? Kulala. Walau analala tu usingizi wa masaa, usingizi wa afya wa masaa 8 kwa siku. Masaa mangapi? 8 kwa siku. Kwa miaka 70 anatumia miaka 23 na nusu kulala. Yule anayelala usingizi, wengine mpo hapa mko shule lakini bado unalala mpaka masaa 12, wengine wanapiga mpaka 13, 14, unalala. Lakini yule ambaye ni mwaminifu katika kulala, walau usingizi wa afya wa masaa 8 kwa siku kwa miaka 70, anatumia miaka 23 na nusu kulala. Kwa hiyo wengine wanaweza kushangaa kwa miaka yako 70 ya kuishi umelamba zaidi ya miaka 30 kulala. Sasa 50 ukitoa 23 na nusu ya kulala inabaki mingapi? 20 ngapi? 20 ngapi? 26 na nusu. Wale ambao ni waaminifu katika kula, waaminifu katika kula, akikaa mezani kwa breakfast walau nusu saa, lunch walau nusu saa, supper walau nusu saa.
Yaani kwa siku anatumia walau saa 1.5 kukaa mezani kufanya nini? Kula. Kwa miaka 70 anatumia miaka 5 kukaa mezani kula. Saa 1.5 kwa siku. Wengine ukikaa mpaka unyang'anywe sahani, vinginevyo utoki wapi? Utoki mezani. Sasa 26.5 ukitoa 5 ya kula imebaki mingapi? Ha? 21.5. Wale ambao ni waaminifu katika kuoga. Niwahi kutembelea nyumba fulani, wapangaji wanalalamika. Yuko mwanamume mmoja akiingia bafuni saa nzima, na ni mwanamume. Kwa hiyo wapangaji wenzake, kwa kuwa bafu ni moja, ili wawahi kazini lazima saa 10 asubuhi waanze kuoga Dar es Salaam hapo. Maana akikuwahi, aidha utaenda kazini bila nini? Saa nzima. Wanasema huyu mwanaume anajisugua, anasugua nini? Saa nzima yuko wapi? Bafuni. Waaminifu katika kuoga na katika kuvaa. Wengine nao wakikaa kwenye vioo, hasa wanawake, mara nywele zitupwe huko, njoo tu usiogope. Mara zitupwe huko, kofi la mpenzi, mara zilazwe huko, zunguka tukutane, na zile staili nyingine mlizo nazo, na ninyi mnazifahamu nyingi zaidi. Walau mambo hayo na ya kwenda haja. Wengine wakiingia chooni anasema hapa ni kustarehe, hapa hitaji haraka. Walau mambo hayo ya kuoga na haja haja hizo na kuvaa na kadhalika, ikiwa unatumia walau saa 1.5 kwa siku, kwa miaka 70 ya kuishi unatumia miaka 5 mingine. Sasa 21.5 ukitoa 5 nyingine imebaki mingapi? 16.5. Hapo ndio kuna miaka, kuna masaa ya kusoma, kuna masaa ya ibada, kuna masaa ya kazi. Niseme tu hivi, Daudi alipotafakari anamwambia Mungu, kwa sababu wakati wetu tulio nao duniani ni mfupi, tupatie moyo wa hekima, tujue namna ya kutumia wakati wetu. Kuna wengine ambao Bwana anaweza kujaza kuishi miaka 70, lakini ukashangaa muda ulioutumia kufanya kazi, kuyabariki maisha yako, kuibariki jamii yako, kulibariki taifa la Tanzania na ulimwengu, hata miaka 5 huna. Maana watu wanategea kazi, hata zile ambazo ni za kwao wenyewe. Wengine mko shule, mko chuoni hapa, hata masomo mnategea, na hayo ni kwa faida yako mwenyewe, yako mwenyewe. Utupatie moyo wa hekima. Siku ya leo niwakumbusha kwamba kama kuna kitu cha thamani katika maisha haya ni kitu kinachoitwa wakati. Na wakati uliopita, wakati uliopotezwa hauwezi kurejeshwa tena. Sekunde ikipita imepita kwa umilele. Saa ikipita imepita kwa umilele. Hakuna unachoweza kurejesha tena. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kutumia wakati wetu kwa uangalifu na kwa uzuri. Kwa uzuri. Naona muda wangu unakwenda haraka. Nipende tu kusema maneno haya ya kwamba katika kutumia wakati wetu tunapaswa tuutumieje sasa? Tutumieje sasa? Jambo la kwanza, tumia wakati wako kutafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Tumia wakati wako kila siku, uwe na wakati wa kukaa kutafuta kuyajua mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa nini ni muhimu kutumia wakati wetu ili kutafuta kuyajua mapenzi ya Mungu? Yohana sura ya 17. Yohana 17. Yohana 17 na ile aya ya 3. Yohana 17 na ile aya ya 3. Msomaji wangu soma.
Yohana 17 aya 3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Asante sana. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Wafanye nini? Wakujue wewe Mungu wa pekee.
Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyetuma. Kwa maana nyingine ni kwamba ikiwa yuko mwanadamu anatamani kupata uzima wa milele, jukumu lake ni kutafuta kumjua Mungu. Mungu huyu anaitwa yeye ni wa pekee. Kwa nini ni wa pekee? Kwa sababu yeye ni tofauti na miungu mingine. Yeye ni wa wakati wote. Hakuna wakati uliowahi kuwepo asipokuwepo. Lakini kubwa kuliko mengine yote, yeye huyu peke yake ndiye muumbaji. Yeye ndiye aliyeumba dunia na vyote vilivyomo. Najua kuna watu wengine baada ya kusoma huwa hawaamini kana kwamba tuliumbwa. Wengine wanaamini, unajua tulitokea tu kwa kuibuka kama matokeo ya kitu gani? Big Bang. Mlipuko. Dunia imebuka kutoka kwenye jua kama milioni ya miaka ikiwa katika hali ya kimiminika, kaanza kuganda kidogo kidogo, baadaye uhai ukaanza juu yake. Mwanadamu alianza kama kamdudu kadogo, kama chawa, baadaye akakua akawa kama panya mkubwa, panya buku, na baadaye akawa paka. Baadaye kama nani? Kama nyani. Jamani, sisi hatukutoka huko. Haleluya. Tumeumbwa na yeye aliye mbunifu, Mungu wa mbinguni. Na ndio maana kila anayezaliwa, unajua tulikuwa tukiibuka, ungeshangaa wengine hata macho yako hapa. Maana kila mtu angeibuka kwa jinsi yake. Lakini Mungu aliweka sheria yake. Kwa mwanadamu kila anayezaliwa macho mangapi? Mawili. Pua ngapi? Masikio mangapi? Alafu na yote yako hivyo viko kichwani. Hakuna mtu anazaliwa sikio liko kwenye paja. Umewahi kumuona? Na wale manyani na masokwe, hakuna hata mmoja aliyewahi kusema jamani, sasa nimekaa miaka mingi msituni huku, sasa ninaomba nami mnisajili kama mwanakijiji. Wamebaki kuwa nani? Nyani, na wataendelea hivyo milele. Haleluya. Kwa hiyo huyu Mungu lazima tumjue. Huyu Mungu wa pekee, lakini pia Mungu wa kweli. Yeye ndiye wa kweli. Kwa maneno mengine, kila alichokisema huyu Mungu, mwanadamu akubali au akatae, huo ndio nini? Ukweli. Yaani hata kama wote tutakataa. Mungu amesema yeye ndiye ametuumba. Akasema hapana, sio kwa manyani. Bado yeye neno lake litabaki kuwa kweli. Huyu Mungu wa kweli. Lakini anasema lazima tumwamini na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Soma Yohana 14 aya ile ya 6. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Ya mimi. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa maneno mengine, yeye ndiye anayetuunganisha kati yetu na Mungu. Hatuna mwingine hapa, hatuna mtakatifu yeyote. Hatuna mtakatifu mwingine yeyote, awe ni yule aliye hai au aliyewahi kufa. Tunaye Yesu peke yake. Peke yake. Na kwa nini Yesu peke yake? Unajua ziko sababu kubwa sana zinazomfanya Yesu peke yake afaye kuwa njia yetu, afaye kuwa mwokozi wetu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu yeye alikuwa ubinadamu akaishi kama mmoja miongoni mwetu. Kwa binadamu aliacha uungu. Soma wa Filipi 2 aya 5 mpaka ile ya 8 inaeleza. Alikuwa Mungu akaacha uungu akatwaa ubinadamu. Lakini kutwaa ubinadamu tu kusingetosha. Sababu ya pili ni kwamba yeye pamoja na kuishi kama mwanadamu na kujaribiwa kama tunavyojaribiwa, Biblia inasema yeye hakutenda dhambi. Sisi wengine wote tumetenda dhambi kwa namna moja au nyingine na kupungukiwa na utukufu wa nani? Lakini tunaokolewa kwa neema. Haleluya. Kwa neema. Yeye hakutenda dhambi. Sababu ya pili ni kwamba yeye hakutenda dhambi. Sababu ya tatu ni kwamba yeye peke yake ndiye aliyejitoa kufa kwa ajili yetu. Katikati yetu hakuna hata anayetaka kufa. Au kuna mmoja hapa anayetamani kufa? Hakuna. Hata wale niliowaambia hao wazee Wangetamani waendelee kuishi, lakini yeye alijitoa kwa hiari yake mwenyewe, akakubali kufa kwa ajili yetu. Sababu ya tatu. Sababu ya nne, pamoja na kufa, yeye alikufa kwa ajili yetu. Wengine wote wamekufa na wamo wapi? Makaburini. Lakini yeye kaburi halikuweza kumuhimili. Saa ilipofika akatoka na akatangaza, na tazama, nalikuwa nimekufa, katika Ufunuo 1:18 na 19, na tazama ni hai hata milele na nini na milele, nami ninazo funguo za mauti na za nini na za kuzimu. Yeye ana funguo za kufungua makaburi, na mpaka atakapokuja ndipo makaburi yatakapofunguliwa. Huyu Yesu. Sababu ya tano, yeye amepaa kwenda mbinguni kwa ajili yetu. Sababu ya sita, yeye ndiye anayetuombea. Haleluya. Ndiye anayefanya nini? Anatuombea. Hebu labda tusome kidogo hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Sura ya pili. Sura ya pili, aya ya kwanza na ya pili. Wa kwanza wa Yohana sura ya pili aya ya kwanza na ile ya pili.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Aha. Ndio.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Aha. Ndio. Asante sana. Tunaye mwombezi. Hatuna waombezi. Mungu anasema tunaye mwombezi wangapi? Mmoja. Na huyo ni nani? Yesu Kristo mwenye haki. Anasema yeye huyo ndiye mpatanishi kwa ajili ya dhambi zetu sisi tulioko hapa. Si sisi tu hapa, lakini pia yeye ndiye mpatanishi kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Yesu Kristo. Sasa mpatanishi. Kwa hiyo ikiwa umetenda dhambi, mwambie Yesu, nimekosa, nisamehe. Anakupatanisha na Mungu. Unasamehewa na unahesabiwa kana kwamba hujawahi kutenda dhambi kupitia kwa kifo chake pale msalabani. Lakini pamoja na hilo, yeye, sababu ya saba ni kwamba yeye atakuja tena. Jamani, atafanya nini? Atakuja tena. Ukisoma Yohana 14 aya ile ya kwanza mpaka ya tatu, aya hizi mnazifahamu sana. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini nani? Mungu. Niaminini na nani? Na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao namna gani? Mengi. Kama sivyo ningelifanya nini? Ningeliwaambia, maana naenda kuandalia nini? Mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi mfanye nini? Mwepo. Anakuja tena hivi karibuni, hivi karibuni anakuja tena kuwachukua wale wote waliompenda, wale wote waliomwamini. Natamani anapokuja wewe nami tuchukuliwe twende kuishi pamoja naye. Lakini ili twende lazima tuishi sasa, tutumie wakati sasa kutafuta kumjua Mungu. Hivi kumjua Mungu ni kufanyaje? Kumjua. Kumbuka Yesu anasema katika Yohana 17 aya 3 tuliyoisoma, anasema na uzima wa milele ndio huu, wafanye nini? Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Kumjua Mungu ni nini kinachoweza kukujulisha ya kwamba unaishi maisha ya kumjua Mungu na kwamba unastahili kupata uzima wa nini? Wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na ile aya ya 3
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 anasema, Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye.
na ile ya 4. Aha. Ndio. Achia hapo kwanza. Kumbuka Yesu anaposema katika Yohana 17 anasema na uzima wa milele ndio huu, wafanye nini? Wakujue. Sasa Yohana anaandika, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye. Huyo yeye ni nani? Ni Mungu. Yaani kwa maneno mengine kwamba katika hili twajua ya kuwa tumemjua Mungu. Aya, endelea. Hebu rudia tena. Na katika
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
ndio.
Na yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ndio. Asante sana. Neno la Mungu linasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunazishika nini? Amri zake. Na Yesu anasema yeye asemaye ya kuwa anamjua lakini hazishiki amri zake, yeye huyo ni nani? Ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Niseme hivi ya kwamba amri za Mungu zipo ili kutusaidia kuyajua, lakini pia na kuyatenda yaliyo mapenzi ya nani? Ya. Kwa mwanadamu anapokwenda nje anatenda kitu kinachoitwa dhambi. Sasa dhambi. Sasa dhambi. Amri ni za muhimu, na hizo ndizo zinazojulisha kwamba tunamjua nani? Mungu. Kwa nini za muhimu? Yuko mtu mmoja alimwendea Yesu akiwa na swali makini kuliko mengine yote katika Biblia. Mathayo 19:7. Neno linasemaje?
Inasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Huyu mtu anamwambia hitaji lake ni kupata uzima wa nini? Ambao ni hitaji langu na naamini hitaji lako pia. Anamwambia Yesu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa nini? Wa milele. Yesu alimwambia atende nini? 17.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Ndio.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Ndio. Asante sana. Kwa Yesu anamwambia ikiwa hitaji lako, wala huna haja ya kuhangaika. Kama hitaji lako ni kupata uzima wa nini? Wa milele. Asubuhi ya leo Bwana anakukumbusha pia kama alivyomwambia mtu yule. Maana yeye ni yule yule jana, leo na hata lini. Huyo mheshimiwa aliambiwa ikiwa hitaji lako ni uzima, fanya nini? Shika amri. Na leo pia ikiwa kuna mtu hapa anayetamani kupata uzima, wala huna haja ya kuhangaika, Bwana anakuambia shika nini? Shika amri. Kwa hiyo tutumie wakati wetu kutafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tutumie wakati wetu kufanya kazi. Tumia wakati wako kufanya nini? Kufanya kazi. Tumia wakati wako kufanya kazi. Tena si kazi lakini kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Kuna watu ambao huwa wanamlaumu sana Adamu na Hawa. Sema unajua Adamu na Hawa wametuletea shida duniani. Laiti kama wasingelifanya dhambi, tungelikuwa tu tunakula kwa kubonyeza. Yaani unamia tu mara chwap. Chips mayai inashuka. Ukibonyeza tu mara chwap. Crate ya take away, carton take away inashuka. Jamani, niwakumbushe hivi, katika mpango wa Mungu wa kuumba, Mungu hakuumba dunia hii na kuweka kiumbe chochote ili kikae kivivu duniani. Hata miti inafanya kazi, hii ardhi inafanya kazi. Ndio maana tunatembea juu yake, majani yanaota juu yake, tunajenga juu yake, imo kazini, imo kazini. Na hata Adamu alipoumbwa hakuumbwa tu kwa, hebu angalia Mwanzo 2, Mwanzo 2 na aya ya 15. Mwanzo 2:15. Hata kabla ya dhambi kuweko, dhambi haijakuwako bado.
Mwanzo 2:15 inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
15. Ndio. Asante sana. Kabla ya dhambi kuwepo, bado Mungu alimpatia Adamu kazi, alime bustani na kufanya nini? Katika ulimwengu wenye utele, ulimwengu ambao haukuwa na upungufu wa chochote, bado Adamu aliagizwa afanye kazi. Tena hebu angalia, unajua yako mambo makuu matatu ambayo Mungu alimpatia mwanadamu tangu uumbaji. Mambo ngapi? Matatu. Jambo la kwanza lilikuwa ni kazi. Tena hata Adamu kabla hajapewa mke, hajapewa nini? Alifanya kazi kwanza kabla ya ndoa. Na vijana wa kiume mlioko hapa, kabla ya kuoa tafuta kazi, hata kama ni ya kuuza genge. Ukisoma Mwanzo 2 ile aya ya 18, Bwana anasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi kufanana naye. Lakini aya ya 16 ile ya 20, Adamu anapewa kazi ya kuwaita wanyama majina. Kwa hiyo kazi ya kwanza anafanya kazi kwanza kuwaita wanyama majina, na kila aliyepita mke na mume, mke na mume. Mwisho Adamu anasema hakuona wa kufanana naye. Ndipo Bwana anampa usingizi. Baada ya usingizi, ubavu mmoja unachukuliwa. Anapotoka usingizini, anakuta mwanadada mrembo. Adamu anashangilia. Muda umekwisha. Basi nimalizie hii. Malizie hii. Ya kwamba kwa hiyo kabla ya ndoa Adamu alifanya kazi kwanza. Baada ya kufanya kazi ndipo anafungiwa ndoa na Mungu. Baada ya ndoa ndipo akaingia kwenye pumziko la ibada. Kwa hiyo kazi, ndoa, ibada. Mambo haya makuu matatu Mungu ndiye mwasisi wake. Na leo kuna watu wengi, na hasa ninyi mliosoma soma, ninyi mliosoma baada ya chuo, wengine wakitoka kuta watu miaka 5 wanazunguka tu mjini na briefcase imejaa vyeti, ofisi kwa ofisi, wanatafuta nini? Kazi. Hivi Mungu anathamini kazi za kuajiriwa tu? Mithali sura ya 14. Mithali 14. Alo, nipe tu dakika wala 5 hivi.
Mithali 14.
Umenipa? Ratiba yako haitaharibika. Haitaharibika. Sio sana. Itaharibika kidogo. Hebu tuende haraka. Mithali 14 aya 23. 14:23.
Mithali 14:23 inasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tupu.
Aha. Ndio. Ndio. Katika kila kazi kuna nini? Kuna faida. Yaani mpango wa Mungu, chochote utakachoamua kukifanya. Ukiamua kufanya biashara, ukiamua kuwa mkulima, sijui kuwa nani, katika kila kazi kuna faida. Lakini maneno ya midomo ya kupanga mdomo haya inaleta hasara. Miaka ya nyuma huko, wakati sisi tukisoma sekondari na vyuo, mabinti walikuwa hawasomi sana. Ikionekana wanasoma soma wanakuita bundi. Alafu wanakuambia wewe mbona unahangaika hivi, hujui kuna anayekusomea huko. Kuna anayefanya nini? Kwa hiyo wewe unasoma tu kidogo, maana yuko anayefanya nini? Anayekusomea. Tunashukuru miaka hii kwamba kila mtu anaruka kwa ubawa wake. Haleluya. Maana unaweza kusoma kidogo kwa sababu yuko anayekusomea ukashangaa. Ukashangaa. Sasa nilifunga ndoa ya binti mmoja wa miaka 50 mwaka 2009 akisherehekea jubilee yake ya kuzaliwa, ndiyo sasa anapata aliyemsomea. Kwa hiyo lazima, alafu labda niseme hili kwa sababu sina muda. Labda muda umekwisha, ningeomba tu dakika 5.
Katika swala la kazi, Mungu anataka wanaume na wanawake wafanye kazi. Kuna wanawake wengine wanasema, najua Adamu aliambiwa kwa jasho utakula, wewe Hawa kwa uchungu utafanya nini? Utazaa. Uzuri miaka hii hata ninyi ni mashahidi, wanawake hawataki kuzaa watoto wengi. Sasa kama umezaa tu mmoja na hutaki kuzaa tena au wawili, yaani kweli ukae tu hapo ule bila na wewe kuzalisha. Kama unazaa kila mwaka hapo sawa. Hebu tumalizie. Halo, Mithali 31. Mithali 31.
Mithali 31.
Mithali 31. Hatutasoma yote kwa sababu hatuna muda.
Mithali 31.
Lakini wale mnaoandika kwa wakati wako utasoma aya ya 10 mpaka ya 31. Mithali 31 zinaelezwa sifa za mke mwema. Sifa za nani? Za mke mwema. Hebu soma.
Mithali 31 kuanzia mstari wa 10.
Aya, soma aya 10.
Nasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ndio.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima. Neno kima, neno la Kiswahili lenye maana ya bei, lenye maana ya thamani, ambalo sasa linaonekana kupoteza matumizi yake. Mke mwema nani awezaye? Maana thamani yake yapita thamani ya marijani. Marijani ni madini aina ya rubi. Ndiyo madini yaliyokuwa na bei kubwa Mashariki ya Kati enzi ya Mfalme Sulemani. Laiti haya hiyo ingeandikwa katika mazingira ya Tanzania leo. Madini gani yana bei ghali kuliko mengine yote nchi hii? Madini gani? Tanzania. Kwa hiyo ingeandikwa mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana thamani yake yapita thamani ya Tanzanite. Aya 11.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Ndio. Jambo la kwanza, mke mwema anaaminiwa na nani? Na mume. Kuna mabinti hapa hivi karibuni mtaolewa. Ni kosa kuolewa na mume asiyekuamini. Asiyefanya nini? Yaani kuna wengine hata mume akitoka anafunga chumba kabisa. Maana kama ameacha pesa zake humo. Basi hebu ingine tuseme aya 12. Aya 12
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Ndio.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Mke mwema hatakosa kupata mapato. Hilo moyo. Haya mapato sio zile change zinazobaki kwamba ameenda sokoni majengo, kanunua nyanya alienda 30,000 sasa imebaki 1,000, kwamba hili ni pato. Ni pato. Aya ya 10 na inayofuata inasema kutafuta sufu na kitani. Unajua sufu na kitani zilikuwa ni malighafi, raw materials zilizotumika kutengenezea vitu, kufuma nguo, mazulia, mablanketi na yani Biblia inasema mke mwema anafanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Sasa wanawake wengi na hasa mabinti wengi wa sasa hawafanyi kazi. Niwakumbushe tu nimalizia kusema hili, ikiwa kuna kitu ambacho binti hutakiwi kukosa katika maisha ni shule ya kujua kupika. Waweza kukosa vingine vyote, hata digrii ukakosa, lakini ujue kupika. Hiyo ni shule ya kwanza ya mwanamke. Kuna mmoja aliolewa mahala, wametoka honeymoon. Walipofika nyumbani, mheshimiwa anauliza sasa, ani leo nini? Chips. Haya, jioni hiyo chips zikaletwa. Kulipokucha asubuhi, nini chips? Mchana chips. Huyu bwana akaona kumbe nimepata hodari wa chips. Akaenda Buguruni akaleta debe la viazi. Kumbe hata kumenya hajui. Tusimame tuombe.